A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu moja kwa moja tuende tukatazame kila mtu anayo sura yake ndani ya Qur'ani, ambayo sura hii akiitumia vizuri ipasavyo itaisafisha nyota yake, itamuondosha nuksi, itamuondosha mikosi, itamuondosha mabalaa, itamletea kheri na baraka, itamponya maradhi, itamfanyia sahali katika biashara zake, itamfanyia wepesi katika kila palipokuwa na uzito. Na ndiyo maana tukaambiwa katika Qur'ani na Allah, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahma. Hii Qur'ani hii, maelezo ya Allah kwamba ni imeteremshwa kuwa ni ponyo na rehma. Kwa hiyo kwa kuwa Qur'ani ni ponyo, ponyo lake unalipata vipi? Ponyo lake limegawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya maelekezo ya dawa yaliyoelekezwa na Qur'ani, na kuna aya nyingi zimeelekeza madawa live live. Mfano kama Mwenyezi Mungu aliposema katika Suratu Nahli, Mungu alisema wa auha rabbuka ila nahli anittakhidhi minal jibali buyuta wa minash shajar wa mimma ya'rushun fasluki subula, mpaka mwisho wa hii sura rabbik dhulula. Tena Mungu akamalizia kwa kusema yakhruju min butuniha sharab, katika matumbo ya nyuki kunatoka vinywaji mukhtalifun alwan, vyenye rangi tofauti tofauti, fihi shifaun linnas, ndani yake vinaponyo kwa watu. Mwenyezi Mungu amezitaja baadhi ya tiba direct katika Qur'an, lakini hii ni tiba aina ya kwanza. Tiba aina ya pili ni ile tiba ambayo ya Qur'ani kama Qur'ani kwa kusomewa. Hii ni tiba aina ya pili, usomewapo Qur'ani, unasomewa Qur'ani. Hii ni tiba ya pili. Tiba ya tatu ni zile aya ambazo zimeelezea maradhi na mifumo yake ya kitwabibu katika mfumo wa kisayansi. Kwa hiyo Qur'ani imegawanyika katika mafungu makuu matatu katika upande wa matibabu. Sasa basi tunarudi katika upande huu. Leo sisi tunaelezea fungu hili la upande wa matibabu ya Qur'ani, kwa kila mmoja ana sura yake. Hii ni siri ambayo watu wengi hawajui, ya kwamba kila mtu anayo sura yake ndani ya Qur'ani, ambayo hiyo ndiyo ponyo lake, hiyo ndiyo kimbilio lake, hiyo ndiyo egemeo lake. Kila mtu anayo sura yake ndani ya Qur'ani, ambapo sura hiyo ndiyo kimbilio lake. Sasa iwe Mkristo unayo sura yako, uwe Muislamu unayo sura yako, uwe Shungton, uwe Buza, uwe Judaism, uwe Kukun, uwe Punjab, uwe wa aina ya dini yoyote, lakini utakuwa unayo sura yako ambayo sura hiyo ukisomewa ndani ya Qur'ani basi itakusaidia, aidha ikisomwa itakusaidia. Sasa naomba nikwambieni mnasomaje na mnafanyaje. Mfano, ikiwa sura yako ndani ya Qur'ani labda umetajiwa labda Suratul Baqara, jina lako linahesabiwa hesabu ya jina lako pamoja na jina la mama yako, zile herufi. Kama ni herufi ni 10 au 11, tunachokifanya inabidi usomewe Suratul Baqara katika maji kwa mara 11. Lakini maji gani? Yawe ni maji aidha ya Zamzam au ya kisima au ya mvua. Maji haya yanaweza yakawa machache kabisa, lakini maji haya yanabidi yachanganywe na marashi rozi, marashi rozi yale mazuri makali kabisa.
Uweke maji haya madogo tu, hata katika usawa wa kipimo kidogo sana cha maji. Kisha maji haya yatakwenda kumiminwa katika maji mengi hata yenye ujazo wa lita 5 au lita 10. Na vizuri zaidi unaweza ukayamimina katika maji yenye ujazo wa lita 10. Haya ya maji madogo ya kisima au ya Zamzam au ya mvua yatakwenda kumiminwa katika maji ya ujazo wa lita 10 ya kawaida ya nyumbani kwako ya kunywa. Kisha maji hayo utakuwa unakunywa asubuhi na jioni na kujipaka katika mwili asubuhi na jioni. Hiyo ndiyo ratiba ya dua hii baada ya kufanyiwa au baada ya kufanya mwenyewe. Na kadhalika, itapendeza zaidi kama litaandikwa na kombe. Aidha, kama utapenda kuiandika sura nzima kama kombe, alafu ukaichanganya mtu akaenda akanywa, itakuwa ni bora zaidi. Au la, ukapenda kuandika dua katika dua nzuri kabisa za kheri, alafu dua hii ikafanyika ndani yake ikawekwa alam nashrah, kombe la amnashrah, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, zikawekwa mara tatu, alafu ukaunganishiwa na usomwaji wa sura yako, kisha ikapulizwa katika yale maji, alafu ukapewa ukaenda kuchanganya nyumbani kwako na maji mengi ya lita 10. Basi hapo utakuwa umetengeneza kusafisha mwili wako kwa mustawa mzuri kabisa na hali iliyokuwa safi na salama. Na herufi zetu tunapigia hesabu kwa kutumia njia za abjadi. Al-abjadi, nendeni mkatafute abjadi zilizokuwa katika majuzu, hata juzuu tu ile juzu amma, ukisoma ile upande wa alifu kuna alifu taa, kuna kwenda sui alla balla mpaka unafika kule mwisho kabisa kabla hujaingia alhamdu, wakati ndo unaanza ile alhamdu, nyuma ya alhamdu ndio kuna kitu kinaitwa abjadi. Kaangalieni katika juzuu, mtajifunza hizi abjadi. Utajua alif maana yake ni ngapi, b maana yake ni ngapi, t maana yake ni ngapi, mpaka kufikia mwisho kwamba alif ni 1, b ni 2, t ni 400, th ni 500, jim ni 3, mpaka kufikia sijui he ni 8, khe ni 600, dali ni 4 na vinginevyo mpaka kufikia mwisho. Kwa uwezo wa Allah biidhnillahi alkarim, hizo ndizo al-abjadi al-abjadia. Pamoja na leo tunakwenda kutoa darsa sasa leo darsa letu ni kama hili, tunakwenda kuwapa watu majibu ya majina yao walioyatuma kwamba sura zao ni zipi. Sasa baada ya kuyapata haya majibu, tunachokuomba wewe utakayoyapata haya majibu uyafanyie kazi ili ujitegemeze kwa Mungu kupitia sura yako, uondoshe matatizo uliyokuwa nayo. Lakini kama utashindwa kusoma sura yako, sio vibaya ukamtafuta ustadhi, lakini uwe unamuamini. Maustadhi wengi siku hizi nao wamekuwa wajanja wajanja. Ukimwambia nisomee hii labda suratu Ghafir mara ngapi, mara idadi kadhaa, anaweza akakusomea hata moja au mbili, kwa sababu anajua pengine haujamuona yeye, kaenda kuifanyia kwake akakupa tayari nishamaliza. Sasa anakuwa anakurudisha nyuma, anakufelisha katika makusudio yako. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, mpe mtu ambaye ana istikama kweli na anakusudia kukufanyia dua kweli, mpe akufanyie. Mfano, ikiwa labda sura yako ni Ghafir, labda unatakiwa usomee 11, unatakiwa usomee kwa muda wa siku 11. Leo umesomewa 11, kesho 11, kesho kutwa 12, mpaka zitimie 11, kwa sababu ziko 11 kwa muda wa siku 11. Ikiwa utataka kuua kesi uzifanye kwa siku moja umalize siku hiyo hiyo, basi utafanya Ghafir 11 mara 11. Yani utaanza 11, utarudia tena utasoma 11, utarudia tena utasoma 11 mara 11, kazi imekwisha. Unachokifanya, unaweza ukawatafuta maustadhi ambao ni wapo 11. Una uhakika hawa 11 wana uwezo wa kusoma Ghafir. Sio kila shekhe, kila ustadhi anaweza kusoma kila msaafu mzima. Naomba tuelewane vizuri kwa nyinyi ambao bado hamjajua kusoma Qur'ani, au wengine ni ndugu zetu wa Kristo bado hawajajua Qur'ani. Wakimwona mtu kavaa kanzu na kofia anakwenda kusali, wanaamini kwamba huyu Qur'ani nzima anaijua. Sio kweli. Mwingine anakwenda kuswali lakini hata kaishia hata juzu amma hajamaliza, Ana sura labda tano tu ndo ambazo anazo ndo zinamsaidia kuswalia. Kwa hiyo sio kila unayemwona anajiita shekhe ustadhi anaenda kusali ni shekhe kweli au ni ustadhi kweli. Kuna ustadhi ule wa muonekano tu wa mavazi, mtu kavaa kanzu na kofia, basi na yeye anajiita ustadhi. Lakini ustadhi ni yule anayejua kweli kusoma na ana ilmu ya dini, hata kama hana ilmu ya dini sawa sawa, lakini anayo elimu ya Qur'ani, msaafu mzima, hata kama hajauhifadhi, lakini kusoma anajua. Kama wewe sura yako ni unasoma mara 11, watafute mashekhe au maustadhi au ustadhi ya kutafutia watu 11, upate watu 11 waje wakusomee hii Qur'ani, wakusomee Suratul Ghafir mara 11. Maana yake wakisoma ule mzunguko wa kwanza kwa pamoja, Bismillahir Rahmanir Rahim, wanaenda kwa pamoja mpaka wanaimaliza, alafu wanairudia tena kwa pamoja mpaka wanaimaliza. Hii una hesabu ya pili. Wanairudia tena ya tatu, wakienda wakisoma wakirudia mara 11, maana yake wamezisoma Ghafiri 11 kwa idadi ya siku 11, lakini wao wameifanya kwa muda wa siku moja. Pale pale watapuliza wote kwa pamoja maji katika ile chupa ambayo umewapa kusomee, alafu ile chupa yako utaitia marashi rozi vizuri kabisa, na wewe utakwenda kuichanganya na maji yako katika kindoo. Kazi imekwisha. Wewe hapo tena unabaki matumizi. Wale mashekhi maana yake utawapa sadaka yako, kwa sababu hawawezi kukufanyia bure, afu ukawaambia inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa. Huu ni mtihani. Surati Ghafir ni sura kubwa sana. Aidha utawapoza kidogo sadaka, basi na wao watafurahi mashallah, na pengine kesho na kesho kutwa utawaita waje waisome sura ya mzazi wako, waje wasome sura ya mtoto wako, ili mradi waendelee kuwa na moyo kwa ajili ya Allah. La, ukiona upo katika mazingira ambayo pengine baadhi ya watu ambao unahisi itakuwa ni shida kukusomea, basi unaweza ukaniona mimi mwenyewe mzungumzaji, ukaniambia ustadhi, mimi nataka kusomewa sura yangu, nataka kusomewa sura yangu. Takachokifanya mimi ninawasomea watu wengi na nina vijana maalumu ninao kabisa katika madarasa yetu, Madrasatul Khairia inayohifadhisha Qur'ani. Tutawaita kama jina lako lina watu 11, tutawaita watu 11 wataisoma sura yako kwa muda kwa mara 11. Kama jina lako lina watu 9, tunawaita watu 9. Kama jina lako lina watu watano, lina herufi 5, tutawaita watu watano mara 5. Kwa kadri litakavyokuwa jina lako ndivyo tutakavyoisoma Qur'ani yako, alafu tutakupatia uende ukatumie maji yako. Kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali. Mpaka sasa baadhi ya watu kibao tu ambao wanatuona wananiomba niwafanyie, na mimi nawaita vijana wangu, mashallah, tunafanya hivyo visomo na wasimamia vizuri, maana hawawezi kufanya nikiwa sipo, lazima nisimame nao na niwasimamie wasije wakafanya ujanja, japokuwa ninawaamini, lakini lazima nisimame kidete ili kuhakikisha jambo linakwenda sawa sawa. Hata kama na bize na bize na bize, lakini nawaambia usiku nikirudi, naomba nikukuteni, tuna kisomo. Nikija nawafanyia kisomo, nawapa ile sadaka yao ambayo umeitoa wewe kwa ajili ya jina lako, mambo yamekwisha. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi kwa uwezo wa Allah. Sasa inshallah naomba nirudi sasa katika kutoa majibu ya majina yenu ambayo mmetuma katika comment. Na naomba nyie mnetuma majina katika comment msiwe na mashaka, nyiwekeni tu majina. Hata kama mnaona hatujayatolea majibu siku moja, siku mbili, siku tatu, kila siku jitahidini kuwa mnachungulia chungulia. Ipo siku mtapata klipu yenye majibu na mambo yanakwenda hivyo insha Allah. Tunatoa klipu moja moja, tunarusha klipu yenye majibu, tunarusha majina ya Allah, tunarusha vitu vingine, tunarudi tena katika majibu. Kwa hiyo chungulieni mara kwa mara katika YouTube yetu, mtaweza kuona majibu. Msisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment insha Allah, ili mradi muendelee kupata madarasa haya na faida hizi kila siku. Walillahi alhamdu. Leo hapa kwa uwezo wa Allah tutaanza na majina haya ambayo tumeyaweka, lakini sina imani kama tunaweza tukayamaliza yote kwa sababu ya muda na klipu itakuwa ndefu kama mnavyojua masuala ya mabando na mambo kadha wa kadha. Lakini leo tutaanza na ndugu yetu Bwana Saidi Fatima. Huyu aliweka comment, anaitwa Saidi, mama yake anaitwa Fatuma. Yeye hesabu yake yote kwa ujumla ni 268. Bwana Saidi mwenye mama anaitwa Fatima, hesabu yake ni 268.
ambaye yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza katika komenti yetu, hesabu yake ni 268, ambako ukikompea na Qur'ani unapata kwamba yeye sura yake anatakiwa kusoma ni sura ya 40, na sura ya 40 katika Qur'ani ni sura gani? Ni suratu Ghafir. Je, Saidi anatakiwa asome sura hii Ghafir mara ngapi? Anatakiwa asome mara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa hiyo Saidi, suratu Ghafir unatakiwa uisome mara 9 katika maji madogo yaliyochanganywa na marashi rozi, kisha ukachanganye katika ndoo ya lita 10, alafu maji yako utakuwa unatumia kwa kunywa pamoja na kujipaka kwa muda wa siku mpaka yatakapokwisha. Lakini si vibaya kama utatumia hata ndani ya mwezi mmoja kamili, hii itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo upande wa Saidi tumemaliza. Kama utakuwa na maswali bwana Saidi zaidi, unaweza ukatupata katika comment na utatuuliza maswali zaidi na tutakupatia majibu zaidi insha Allah. Tunakwenda kwa ndugu yetu bwana Kasim Sabitina. Kasim Sabitina. Kasim Sabitina kwa mujibu wa herufi zake na idadi yake tumeipata uzito wa majina yake la kwake pamoja na mama yake. Sabitina ni jina la mama. Jina la kwake na la mama tunapata hesabu yake ni 723. 723 ukikompea katika Qur'ani tunapata yeye anatakiwa asome au asomewe sura ya 39. Katika sura ya 39 tunaangalia katika Qur'ani sura ya 39 ni sura gani? Tunapata kwamba sura ya 39 ni sura Zumar. Kwa hiyo huyu Kasim mwenye mama Sabitina anatakiwa asomewe sura Zumar kwa idadi ya mara ngapi? Kwa idadi ya hesabu ya jina lake. Hesabu ya jina lake ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ta umarubutwa tunapata 11. Sabitina 11. Kwa hiyo bwana Kasim mwenye mama wa Sabitina, wewe unatakiwa usomewe suratu Zumar mara ngapi? Mara 11. Kwa hiyo utawatafuta watu 11, kisha wataanza mzunguko wa kwanza, utahesabu 1, mzunguko wa pili 2, mpaka mzunguko wa 11 watakuwa wamemaliza. Watapuliza yale maji yako katika chupa uliotia marashi rozi, na utakwenda kuchanganya na maji ya ndoo lita 10, kisha utakuwa unakunywa pamoja na kujipaka mwili mzima kwa muda wa mwezi mmoja, na kama yatabaki endelea kutumia kwa uwezo wa Allah. Utasafisha nyota, nuru pamoja na kashikashi zote zilizokuwa katika mwili wako kwa uwezo wa Allah inshallah. Ndugu yetu Bwana Kasim mwenye mama wa Thabitina, tumekwisha maliza jina lako. Tunakwenda kwa ndugu yetu Ismail. Ismail mwenye mama anaitwa Apolin. Ismail tukiangalia jina lake kuna alif tunapata 1, sin tunapata 60, mim tunapata 40, alif 1, ain 70, ye 10, lam 30, na Apolina tunapata alif 1, p ambayo ndiyo ba inakuwa ni 2, lam inakuwa ni 30, ye ni 10, nuni ni 50. Jumla ya hesabu zake huyu Ismail Apolina tunapata hesabu zake ni 305. Katika hizi 305 ukizinasibisha na Qur'ani tunapata jumla huyu anatakiwa asomewe sura ya 77. Sura ya 77 tukiangalia katika Qur'ani tunakuta kwamba huyu anatakiwa asomewe Suratul Mursalati. Suratul Mursalati. Hapa tunakimbizana na muda, tukifika dakika 25 inabidi tuzikate tuende tukatafute mada namba 2 kuweza kumalizia majina tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo huyu anatakiwa asome Walmursalati. Walmursalati aisome mara ngapi? Mara idadi ya jina lake. Idadi ya jina lake ni ngapi? Ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Apolina ana idadi ya hesabu ya 12. Apolini 12. 12 maana yake wewe unatakiwa uwapate watu 12. Ehe. Waite waambie wakusomee Walmursalati mara 12. Watu 12 wakusomee Walmursalati mara moja, kisha unahesabu nimepata Walmursalati 12. Wakirudia mara ya pili unahesabu nimepata Walmursalati 24.
Ukirudia mara ya tatu mpaka ya nne mpaka kufikia mara 12. Utapiga hesabu sasa, 12 mara 12 ni sawasawa na ngapi? Kwa hiyo utasoma Walmursalati ngapi kwa siku moja. Kwa uwezo wa Allah utakuwa umemaliza. Kisha watapuliza wale waliokusomea kile kichupa zile pumzi zao katika maji yale madogo katika kile kichupa, na kisha kile kichupa utakachokifanya utakwenda kukichanganya na maji yako katika ndoo kubwa. Kazi imekwisha, unabaki matumizi. Utakunywa asubuhi na jioni sambamba na kujipaka. Ikiwa utashindwa, basi nione mimi mwenyewe nitakufanyia popote ulipo, tutakutumia. Kama uko nje ya nchi tutakutumia kwa DHL, au kama una ndugu yako anaweza akakuletea, utamwambia atachukua. Na kama uko nje ya mkoa huu haina shida, mikoa yote gharama zake za kutuma vichupa kama vile ambavyo tunawafanyia watu dua vinakuwa ni kama sadaka yake ya shilingi 10,000 tu, gharama za basi. Kwa hiyo utalipia gharama za wale wasomaji, alafu kisha na gharama ya utumaji. Tutakumalizia kazi yako, tutaituma insha Allah, mambo yatakuwa safi na salama. Hapo tumemaliza kwa ndugu yetu Bana Ismail Apolin, lakini tunakuja kwa ndugu yetu huyu anaitwa Sharifat Maryam. Huyu Sharifa mtoto wa Maryam. Huyu Sharifa tukiangalia shini 300, re ni 200, ye ni 10, fe ni 80, ta umarbutwa inakuwa ni 5, mimu ni 40, re ni 200, ye ni 10, mimu 40. Hesabu zote za jina lake tunapata anapata sawasawa na 840. Maryam mwenye mama yake Sharifa, huyu hesabu zake zinakuwa ni 840. 840 ukinasibisha na Qur'ani jibu lake tunapata ni sawa sawa na 42. Kwa hiyo Maryam Sharifat mtoto wa Maryam anatakiwa asomewe sura ya 42. Je, sura ya 42 ni sura gani? Sura ya 42 ni Surat Ashura. Ashura, huyu atatakiwa asomewe hii Ashura, Surat Ashura, na hii Surat Ashura inatakiwa isomwe mara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Huyu anatakiwa asomewe Ashura mara 9. Kwa dada yangu dada Sharifa mtoto wa Maryam anatakiwa asomewe mara 9. Nini cha kufanya? Kama kawaida tulivyosema, utawatafuta watu 9 au wewe mwenyewe kama unaweza kusoma basi soma mara idadi yote. Kwa hiyo utawatafuta watu 9, watakusomea 9 ya kwanza, wanapuliza kichupa chako cha maji, 9 ya pili wanapuliza, 9 ya tatu, mpaka wanamaliza 9 9, na wasome mara 9 tena. Wakishasoma kwa idadi ya mara 9, kisha watakachokifanya utakuwa umemaliza, afu utachanganya na maji makubwa katika ndoo, utabaki sasa kuyatumia. Kwa uwezo wa Allah, Mungu atasaidia kheri, utakuwa ni mwenye kuondokewa na kila madhila, nuksi, mikosi, mabalaa, biashara zako zitakaa vizuri. Hiyo ndiyo Qur'ani yako ambayo ina munasaba na jina lako insha Allah. Tunakwenda ndugu yetu huyu mwingine ambaye ni mtu wangapi huyu? Huyu anakuwa ni mtu wa tano. Huyu anaitwa Mutuku Kamathe. Allahu Akbar. Huyu ana jina mashallah, nafikiri huyu atakuwa sio Mtanzania. Huyu anaitwa Mutuku Kamathe. Huyu kama hayuko huko wapi huko anapaita Komoro, na hisi kama si Komoro basi atakuwa huyu atakuwa ni Mfaransa, atakuwa yuko Ufaransa. Kama si Ufaransa basi pengine ni watu wa Burundi huko Kongo na kadhalika, insha Allah. Sasa basi Mutuku Kamathe huyu tukianza na mim tunapata 40, wau tunapata 6, te tunapata 400, wau tunapata 6, kaf tunapata 20, wau tunapata 6, kaf tena tunapata 20, mim tunapata 40, alif tunapata 1, the na 500 na ile alif inakuwa ni 1. Jumla yake ni 1039. Kwa hiyo jina lake lina uzito wa 1039. Tukitoka katika 1039 tunampata kwamba hesabu yake munasaba na Qur'ani anadondokea katika sura ya 13. Haina maana kwamba akiwa na hesabu nyingi sana basi ndo anakuwa na sura hesabu zake zinadondokea katika hesabu kubwa sana, lakini hesabu zake ndo zinatupa majibu ya kwamba anatakiwa asomewe sura gani. Kwa hiyo huyu Ndugu yetu Bana Mutuku Kamathe anatakiwa asomee sura ya 13, ambayo sura ya 13 kwa mujibu wa Qur'ani si nyingine bali ni Suratu Radi. Tunaenda haraka haraka kidogo kulingana na muda, ni Suratu Radi. Maanake mimi mwenyewe hapa nilipo natakiwa niondoke niende zangu wapi? Katika muhadhara huko Tabata. Niko na mzee wangu babu yangu Al-Akhi Sheikh Habib Othman Mazinge. Sheikh Mazinge yuko na mimi, tunafanya naye muhadhara na baadhi ya mashekh. Kwa hiyo naogopa baadaye sija kunitafuta kwenye simu, mbona umechelewa. Na hii nairekodi hapa, sio kwamba nairusha sasa hivi, maana yake nitairusha nikiwa nipo kwenye gari naelekea katika muhadhara. Tazama ubize tuliokuwa nao katika hizi shughuli. Kwa hiyo mkiona wakati mwingine tunachelewa kutoa majibu, msije mkatulaumu kwa sababu tunakuwa bize na mambo mengi insha Allah. Sasa Mutuka Kamathe ni kwamba sura ya 13 Suratul Ra'd aisome mara ngapi? Ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, naye anatakiwa asomewe mara 11. Kwa hiyo Mutuka Kamathe Suratul Ra'd, sura ndefu kidogo hii, Alif Lam Mim Ra, alafu nini Alif Lam Mim Ra, alafu tilka ayatul kitabi walladhi unzila ilayka min rabbikal haqq, alafu min rabbikal haqq inasema, nimesahau kidogo, tilka ayatul kitabi walladhi unzila ilayka min rabbikal haqq, alafu uko mbele nimesahau, lakini ndio Suratu Ra'd. Maana mimi Qur'ani imeshaanza kunitoka. Zamani ndo nilikuwa nimehifadhi Qur'ani, lakini unajua tena majukumu ya utu uzima, Qur'ani na kutoka, lakini nikichukua mashafu naweza kuisoma vizuri na sura zote. Kwa hiyo ndugu yangu bwana Mutuka, wewe unatakiwa usomewe mara idadi ya ngapi? Mara idadi ya Saidi iko wapi ya Rabbi, subhanallah. Mutuka haya Mutuka hii hapa. Mutuka Kamathe. Kamathe ni mama yake jamani, Kamathe ni mama yake. Kwa hiyo Mutuka unatakiwa usome mara 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11. Mutuka utasomewa kama tulivyoelekeza insha Allah. Tunakuja kwa ndugu yetu anaitwa Mabula Nyambusu. Huyu mwanzo, huyu anaitwa Mabula jina lake la kuzaliwa, mama yake anaitwa Nyambusu, Nyabusu, lakini kwa sasa amesilimu, anaitwa Ibrahim, lakini kwa jina asili ni Mabula Nyabusu. Kwa sababu amesilimu ukubwani, basi jina lake tabidi litumike lile lile la Mabula. Lakini huyu Mabula tunaomba atusameh kidogo, hesabu zake nimeshindwa kuzipiga, nimeshindwa kuelewa lile neno nya naliandikaje, nya nalifanyia kazi. Kwa hiyo naomba bwana Mabula uwe na subra, lile neno nya ndo nimelikosa katika Kiarabu chake, nya busu. Hapo sijajua nachukua nuni na ye ndo inakuwa nya, yani nuni na ye inakuwa nya au vipi? Kwa hiyo nipo katika kulifanyia uchunguzi vizuri jina lako, naomba nifanyie subra, tutakujibu katika klipu ijayo. Tunakuja kwa dada yetu anaitwa Alia Asma. Alia ni yeye, Asma ni mama yake. Alia anapata alif ni 1, lam ni 30, ye ni 10, ta marubutwa ni 5, alif tena ni 1, sini ni 60, mimu ni 40, alif ni 1, alif ni 1. Tunapata jumla 149. Alia, huyu Alia anapata 149. 149 ni sawasawa na Qur'ani sura ya 35, ambako huyu anatakiwa asomee suratul Fatir, Fatiri Samaa mpaka mwisho wa sura hii. Lakini hii suratul Fatir anatakiwa asomewe hu Alia, ambako anatakiwa asomewe mara ngapi? Ni sawasawa na 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kwa hiyo huyu Alia asomewe Fatir mara 9. Tafuta watu 9 wa kusomea. Ikiwa utakosa watu 9 wa kukusomea, basi njoo kwenye WhatsApp yangu, ongea na mimi, nitakupatia watu wa kukusomea na kukutumia popote pale ulipo kwa uwezo wa Allah insha Allah. Tunakwenda kwa huyu mtu wa mwisho ambayo katika siku yetu ya leo tumepitisha, tulisema mwisho dakika 25 tutatumia, lakini tumekwenda zaidi ya hapo. Huyu wa mwisho anaitwa Zaye, Zaye Salama. Zaye ni yeye, mama yake ni Salama. Allahu Akbar, umebahatika dada yangu Zaya. Zaya mama yake Salama. Wewe ndio umekuwa mtu wa mwisho katika siku hii ya leo. Tutaangalia kama tutaendelea kidogo, lakini Zayat Salama Hesabu zake ni Z ni 7, Y ni 10, kuna ta marubuta inakuwa ni 5, kuna sini ni 30, lam ni no, sini ni 60, lam ni 30, afu kuna moja alif, afu kuna mimu 40, kuna ta marubutwa ni 5. Jibu tunapata 158. Ukizikompea katika Quran tunapata 44, ambako huyu Zayyat mtoto wa Salama anatakiwa asomee Suratu Dukhan mara ngapi? Mara moja, mbili, tatu. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Kwa hiyo Suratu Dukhan, dadangu Zayya utasomewa mara ngapi? Utasomewa, mbona tena nishasahau, mara moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Narudia tena, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Yes, utasomewa mara nane. Jina lako linasema utasomewa Ad-Dukhani mara nane. Ikiwa itakosekana mtu wa kukusomea, basi nitafute, inshallah tutayazungumza haya na kuyajenga na kuweza kujua namna gani utaweza kusomewa hii Qur'ani na kuweza kutumiwa. Naomba niseme kwa wale ambao hawajasubscribe katika chaneli yetu, tunaomba mkabonyeza alama ya kusubscribe, na inshallah leo tumeishia kwa Zayya, tumeishia kwa Zayya Salama. Kesho kwa uwezo wa Allah tutakwenda kuendelea na Saidi mwenye mama anaitwa Fatima, tutaendelea na Ahmadi mwenye mama Khadija, kuna Tatu mwenye mama Mwana Hamisi, kuna Mwamtolo mwenye mama Maua, kuna Teacher Omar Ame. Huyu kanichanganya kidogo, unatakiwa uweke jina la kwako na la mama yako hapa, utatuvuruga. Teacher Omar Ame, bila shaka utakuwa ni Mzanzibari we. Tunaye ndugu yetu Fatima mwenye mama Wanyora, huyu atakuwa ni mtu wa Kenya, akina Wanyora hawa. Tunaye Azarath mwenye mama Hawa, tunaye Suleiman mwenye mama Fatima, tunaye Asha mwenye mama Mariam. Kwa hiyo msiwe na mashaka, nyinyi majina yenu yote tunayo na tunayafanyia kazi inshallah. Leo aidha jioni au baadaye tutayafanyia kazi kwa ajili ya kupata majibu katika klipu ijayo. Inshallah, naomba usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, na naomba tuyafate maelekezo vizuri ili mradi tuweze kuweza kufanikiwa katika mipango yetu. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akhi Ustadh Muhammad Kundia almaarufu Uncle K At-Turiyu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.